Na tunaambiwa the louder you are ndio zinavunjika zaidi. So tuliishi tukivunja ngome, tukaishi tukivunja ngome, tuliishi tukivunja ngome, lakini nikiangalia bado hakuna mabadiliko. Maisha bado ni yani ni vile vile. Msijali na Kiswahili yangu, mtanisamehea. Yeah. Unasikia? So unashindwa maisha yako ibadiliki, lakini unavunja ngome, unavunja ngome, vunja ngome za Waislamu, tukavunja kila kitu, lakini maisha bado ibadiliki. Nikaanza kusema hapana, lazima kukuwe na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona ninavunja hizi ngome? Navunja marine spirit. Yeah? Mara tunaambiwa ukiota kula nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue umefanywa nini? Umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ukiota umelala na mwanamke, ama umelala na mwanamke, ujue umeolewa kiroho. Sasa mimi nilijua, nikaota nikasema nimeshaolewa. Ama mwambie ukiota kwamba umevaa inaitwaje? Hili ni harusi. Gauni ya harusi. Ujue kwamba umeshaolewa kiroho. Sasa imagine hizo vitu zote. Na the more nilikuwa na break, the more nilikuwa na dream. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nashindwa, mbona wakati napoota navunja ndio naota zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika utafiti, by the way, niko na story mrefu sana. Lakini maybe sitaingia kwa hizo story. Sasa tu nianze tu hivyo vile nimeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika utafiti nikasema hapana, lazima nirudi kuangalia msingi yangu. Msingi ni nini? Kwa sababu hizi nyakati ambazo tunaishi, si Wakristo wengi wanaelewa misingi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hata quote scripture Psalms 11 ile anasema, if the foundations of the righteous be destroyed, what will the righteous do? Si ndio? Wangapi wameshaisoma hiyo katika kitabu cha Psalms? Now watu waanze kuangalia misingi, na msingi ya kwanza wataangalia ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Sijui kama wengine ni umevunja hizo nguvu za ukoo. Umevunja nguvu za ukoo. Na kuna wakati niliambia watu, kama unataka kuvunja ukoo, usianzie babu yako, anzia Adam. Uanze kwa Adam, ende kwa Seth, kuje yote mpaka kwako. Niambie kama utachoka. Utafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaona msingi ni nini, nikaanza kufikiria ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza kuvunja, nikaanza kuvunja, lakini bado sikupata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikaanza kujiuliza, msingi wetu kama Wakristo ni nini? Wakati nilipoanza kuangalia Biblia, nikaanza kuona vitu mingi ambazo tulifundishwa hazilingani na Biblia. Haya, wacha tuangalie kitu cha kwanza. Acha tuende katika kitabu cha Matthew. Matthew 16. Tuko pamoja?
Ndio.
Na by the way unaweza uliza swali wakati tunapofundisha. Matthew 16. Now, Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi na akauliza, nyinyi mnasema mimi ni nani? Mnakumbuka? Wengine wakasema yeye ni Hello? Tunazungumza, si ndio? Wengine wakasema yeye ni nani? Yeye ni Elia. Wengine wakasema yeye ni nani? Jeremiah. Na wengine wakasema. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Amen.
Nataka tuzungumze pamoja.
Ndio.
Mwingine akasema akafikiria nini? Labda Yohana Mbatizaji, si ndio? Naye akauliza mmoja akasema, na wewe unasemaje? Alikuwa anaitwa Simon, si ndio?
Yeah.
Naye akasemaje? Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu, si ndio?
Yeah.
Na Yesu akajibu akasemaje?
Sio wewe.
Yeah? Sio damu na nyama imekufunulia bali ni Baba yangu, si ndio?
Yeah.
Aya, nataka tusome tuone kitu because itatusaidia tuweze kuelewa msingi wetu. Kwa sababu kama kanisa tusipoelewa msingi wetu, Bwana Yesu asifiwe, basi hatutaweza kusimama jinsi Kristo alikuwa anavyotaka.
Amen.
In fact, ninasema hivi, kuna vitu za kuvunja. Siongee kuhusu ngome tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea kuhusu misingi. Kuna vitu mingi, unajua Mungu haezi jenga kwa msingi ambaye haifai. Msingi ni moja. Msingi si ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Msingi si anti yako ambaye anakuroga huko ushago. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, tuko pamoja?
Ndio.
Lazima tuelewe msingi wetu kama Wakristo. Na tusipoelewa basi hatutakuwa effective. Mungu hawezi jenga kwa wrong foundation. Lazima atajenga kwa msingi ambayo unafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nataka tuanzie hapa, kwa sababu watu wengi hawajielewi, na hata mtanisamehea, mtaniwia radhi nikisema hata wachungaji wengi hawajielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa hata hujui wokovu ni nini, ukiuliza tu mtu leo wokovu ni nini, nasikia kila mtu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wengine wataona hii ni kitu shallow sana, tunataka nyama, tunataka mfupa. Aya, na ukisema hebu tueleze mfupa, wakianza kueleza mfupa hailingani na Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, tuko pamoja?
Ndio.
Aya, sasa sikiza kile Yesu. Aya, nataka nisome from verse 14. Biblia inasema Matthew chapter 16 from verse 14 inasema, and they said, ama kuna mtu ako na Biblia Kiswahili? Yangu ni ya Kiingereza.
Haleluya. Mathayo 16 mstari wa 14 inasema, wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Na hebu acha niulize, Petro inamaanisha nini? Yeah? Inamaanisha nini? Rock.